Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro leo ameshiriki zoezi la upigaji kura katika uchaguzi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika unaoendelea hii leo katika jiji la Arusha. Uchaguzi huu unahusisha nafasi ya urais, makamu wa rais, viongozi wa kanda pamoja na viongozi wengine.
Chama cha Mawakili Tanganyika TLS ni chama kikongwe zaidi katika vyama vya kitaalamu ambavyo vimeanzishwa kwa sheria ya Bunge hapa Tanzania. Na mimi nimebahatika kuwa mwanachama wa chama hiki toka mwaka 1997. Kwa miaka yote nimekuwa nikishiriki mikutano mikuu na kwa miaka yote nimekuwa nikishiriki zoezi la upigaji kura. Na hivi leo nimepata fursa hiyo ya kuja hapa kupiga kura na kuchagua viongozi wa TLS, viongozi ambao wataweza kuitoa TLS kutoka hapa ilipo na kuisogeza mbele zaidi. Ni zoezi la kidemokrasia na mimi nimeshiriki. Tunasubiri matokeo sasa, tupate viongozi ambao watafanya kazi vizuri, watashirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba sekta ya sheria inakuwa zaidi.
Hata hivyo, Dr. Ndumbaro amesema kuwa uzinduzi wa teknolojia ya kupiga kura kwa njia ya mtandao katika chama cha mawakili itawarahisishia wapiga kura walio mbali pamoja na kutanua wigo wa demokrasia.
Jana tulipata fursa ya kuona na mimi nikazindua rasmi. Ni mfumo mzuri kwa sababu unapanua demokrasia. Mtu ambaye hayuko hapa, yuko popote pale ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, ili mradi tu ni mwanachama, atapata fursa ya kupiga kura hiyo. Kwa hiyo ni mfumo mzuri, sio tu unakwenda kisasa, lakini pia unapanua wigo wa demokrasia.
Na wanachama wa TLS wametoa maoni mbalimbali kuhusiana na zoezi zima la uchaguzi.
Naitwa Advocate Noeli Mzirai, natokea Dar es Salaam. Kwa kweli kwa uchaguzi nilivyouona, kwa kweli watu kumekuwa na outcome nzuri, watu wamefika kwa wakati, japo sio wote, lakini naweza nikasema kuanzia polling stations zilivyoanza kufunguliwa mpaka sasa hivi kumekuwa na turn up nzuri ya watu kuja. So far umekuwa calm. Inavyoelekea timu yetu ya walioandaa, kamati iliyofanya maandalizi wameweka maelekezo na mwongozo mzuri. Kumekuwa na watu wanatuelekeza jinsi ya kufika. Kwa hiyo naona kama mchakato mpaka kwa sasa unaendelea vizuri.
Jina naitwa Shelembi Venus Malangwa, ni wakili na ni mwanachama pia wa Tanganyika Law Society. Niko hapa kwa ajili ya kutimiza haki yangu ya msingi ambayo ni voting kwa rais wangu wa TLS pamoja na mwenyekiti wangu wa Association of Young Lawyers. Na mpaka sasa nishatimiza kote, nisha vote kwa ajili ya president, lakini pia nisha vote kwa ajili ya vice president, nisha vote kwa ajili ya mwenyekiti wa mawakili vijana. Kwa actually mchakato umeenda vizuri mpaka sasa, sijaona changamoto yoyote ile, maana people are learned, wako vizuri. Hakuna anayelalamika kwamba kuna vitu havijaenda sawa, wala hakuna anayesema kwamba kuna kitu hakijatimizwa mpaka sasa. Kwa maana ya tarehe ya leo, tarehe 27, ndio tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2022, majira haya ya saa 4 mchakato uko vizuri, watu wapo wengi wamekuja kutimiza haki zao za msingi.
Kwa majina naitwa Wakili Salma Kasim Jafari, natokea Dodoma Chapter Central Zone. Mchakato wa uchaguzi siku ya leo umeenda vyema kabisa. Tumewahi kufika, tuliwahi kufika, tumeona tume na kamati nzima imejiandaa vizuri na uchaguzi, imefanya mchakato vizuri, maandalizi, kila kitu, tumekuta kila kitu kiko sawa.
Mpaka sasa kwa mtizamo wangu na kile nilichokiona, naona uchaguzi umeenda vizuri, watu wamepiga kura vizuri na wamejitokeza kwa kiasi chake. Lakini bado kuna mawakili wengi tu ambao hawajajitokeza kupiga kura. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu chama chetu ndio kinaonyesha picha ya nchi inakwendaje, tunapaswa kuwa mawakili kuwa kipaumbele sana kwenye maamuzi ya namna hii, kwa sababu tunapomchagua rais wa chama cha TLS hawasaidii wananchi, hawasaidii mawakili tu, anasaidia taifa zima kwa ujumla. Kwa hiyo ni muhimu sana mawakili kushiriki kwenye shughuli kama za namna hii.
Kuna wale watu ambao walitoa proxy kwa ajili ya kufanyiwa au uamuzi wao kwa hapa Arusha, na nadhani changamoto kubwa imetokana na namna ambavyo proxy kwanza zinatumika, kwamba mtu yoyote anaweza akatoa proxy au anaweza akaifanyia chochote kwa sababu hamna gharama ya kutoa hizo proxy. Lakini kungekuwa na gharama Au tungekuwa tunazisimamia sheria zetu vizuri, kuna changamoto zote hizi zisingetokea. Kwa mfano, kungekuwa na gharama kwamba kila proxy iwe inalipiwa gharama fulani ili iweze kufanya kazi, kidogo ingeweza ikapunguza hizi changamoto.